Marahaba mwanangu.
Mbona shangaa mama?
Hicho kinguo.
Nafika tu dukani hapo mara moja.
Kwa mwezi huu na nguo uliovaa hiyo.
Na mama ushaanza mambo yako bwana.
Salamu alaykum shemeji.
Waalaikum salam shem, vipi?
Vipi ndugu yangu huko ndani ameamkaje?
Kama hivyo hivyo tunavyomuona.
Ah, basi tunashukuru Mungu kwa kweli. Alafu shemeji, jana nilikutana na brother Saidi, yule rafiki yake na kaka. Nikazungumza naye kuhusu ile swala letu ile la kibaskeli. Naye akakubali, ila tumepiga mahesabu ni kwenye 500,000 600,000.
Ehe.
Ila ameniambia atakuja mwenyewe hapa.
Ni jambo la heri shemeji.
Ndio hivyo, tushukuru Mungu.
Kwa kweli nimeshaanza kufurahi maana mume wangu kila siku kumuingiza, yani ndani nje, ndani nje. Inachosha. Yaani mpaka muda mwingine kama nimekikosa mtu wa kumtoa nje. Acha tu. Najikokota mwenyewe. Kwa hiyo jambo la baiskeli, alhamdulillah. Ehe, niambie mambo mengine.
Sina jingine shemeji, acha niwahi kwenye mihangaiko.
Mwenyewe hata mimi nilikuwa nataka nikanunue mkaa. Tungeongozana lakini tangulia tu nitakuja baadaye.
Ah, sawa shemeji.
Haya shemeji yangu, niandaa futari hapa. Haya.
Ona sasa hadi huku.
Nimefata pesa. Unanielewa Ashlafu? Juzi uliniahidi utanitumia hela, hujanitumia mpaka leo. Na leo vikoba, wenzangu wote wameondoka na nibaki peke yangu nyumbani. Unategemea nini? Vikoba naenda kupeleka nini na pesa sina? Naomba hela.
Kwanza angalia umevaa vinguo vifupi. Wewe uko sawa kweli wewe?
We, usinichanganye. Nachotaka pesa, mavazi sio wakati wake kwa sasa.
Basi ngoja nikuangalizie. Ngoja nikakuangalizie ndani. Subiri hapo hapo.
Nisikilize Ashlafu. Naondoka hapa, naenda nyumbani. Naomba hiyo pesa uniletee nyumbani. Sitoki na kusubiri.
Shemu yule ni nani?
Yule mwenza wangu.
Ndo amevaa vile. Mwezi mtukufu. Kweli? Ah, shemeji yangu unanitia aibu.
Emergency tu shemeji.
Emergency gani? Hivi shemeji, hapa mtaani mwezi mtukufu unatembea na mwanamke amevaa uchi. Kweli? Hapana. Unanitia aibu. Ah, na pesa ulikuwa unampa ya nini? Kakako kitandani anaumwa. Hey, hivi shemeji sijakuelewa.
Yaani shemeji unavyoona hapa, sina hata mia mbovu. Ndio maana ukaona naingia ndani nikaangalia kilichokuwepo.
Shemeji unanitia aibu, alafu unanitia hasira. Kwa jinsi nilivyoona unamchukulia mwanamke pesa unampa. Ukiangalia sisi tunapata shida kule ndani na mume wangu. Sawa.
Shemeji nisamehe.
Naenda kununua mkaa. Nipike iftari. Ila nitakuja kuyamaliza baadaye.
Sasa tunapika iftari gani? Hey, mwangalie mwenzenu kinguo alichokivaa. Umemuona? Muona mama. Wewe si ndio sema unamrekebisha? Wazazi wake wameshindwa kumrekebisha, utaweza wewe?
Taratibu taratibu mama.
Wewe rafiki yako umempata wapi?
Ni rafiki yangu nimekutana naye huko kwenye vikoba.
Huyu sasa ndo kutembea naye. Sio yule. Mwanangu, utafuturu hapa mwezi mzima.
Ah, sawa mama. Tuko pamoja.
Tume. Huyo ibilisi mwenzie naye anapita. Yaani yule ibilisi mwenzie ndo anamfuata huko huko. Kwani huyo kijana anatokea wapi?
Saa pili huko tunamuona.
Yaani wale kila siku vichochoroni. Kila kona ninayopita kichochoroni na wakuta. Na nishaongea nao. Hawanielewi kabisa. Hawajui mwezi wale. Wala hawana toba.
Du. Mama umemkalia kona.
Huu mwezi.
Kweli rafiki yangu.
Umeona eh?
Wengine tuwekege pembeni.
Uenda utamrekebisha maana huyu sio mwelewa na yule rafiki yake na wakinguo kidogo.
Nikuletee hela yako niondoke zangu.
Sawa.
Na kuingizia kwenye simu. Na 100,000 hiyo. Siku ngapi? Niache. Wewe ni mwezi mtukufu. Utaniharibia swaumu bwana.
Ashraf. Mwezi mtukufu sasa kwa watu. Mwezi mtukufu, mwezi mtukufu. Yaliishe tu kwa kweli nishachoka. Ah, ila afadhali. Ila nishapata vikoba naenda. Ngoja kabadilika kavae nguo.
Haya. Unampeleka wapi mtoto wangu?
Mimi?
Unampeleka wapi mtoto wangu?
Kwa mganga. Ai, vikoba mama, vikoba.
Umemwona? Umeona rafiki yako? Sasa wewe bahati yako na hivi alivyovaa. Angevaa kinguo chake kile alichovaa asubuhi, usingeenda kwenye kikoba wala kifuko. Ningekurudisha sasa hivi nyumbani. Uende ukagonge hisa zako uli kupika futari. Na unakumbuka umemwacha mwenzio pale nyumbani?
Ndio mama.
Nadhani umenielewa.
Sawa.
Asalamu alaykum shemeji.
Wa alaykum salam shemeji, vipi hali?
Salama. Vipi hali ya mgonjwa? Anaendelea?
Ndugu yako bado kalala kitandani.
Okay. Sasa shemeji. Vipi, mbona simu haziiti?
Shemeji. Simu za nini tena?
Shemeji. Kwani tuliongea nini siku ile?
Ina maana shemeji, yaani bado hujanielewa tu. Ha?
Shemeji, tambua hili jambo nataka tufanye siri mimi na wewe.
Kwani unamaanisha nini?
Mimi nataka nilete huduma shemeji.
Kwani shemeji yangu, yani kumuona ndugu yako amelala kitandani ndio ulete maneno ya kipumbavu, si ndio?
Hapana, sio maneno ya kipumbavu. Mimi nataka hili swala tulifanye liwe siri mimi na wewe. Kwani nani mwingine atajua?
Shemeji, umejia na lingine au hilo hilo tu bado?
Basi tuachane na hayo. Ah, shemeji, nishakwambia mambo takiwa tuwafanye siri mimi na wewe. Sijajia hili tu. Nimekuja na mengine kibao.
Kama yapi?
Mimi nishafanya mpango wa kibaskeli. Maana mimi nakuonea huruma kila siku namburuza, kila siku toka nje toka nje na kibaskeli, inakuwa sio vizuri.
Utajua mwenyewe bwana, mnunulie baiskeli, usipomnunulia mimi nishatoa taarifa kule kwa watu wengine watampa msaada. Wewe kama unajipendekeza jipendekeze mwenyewe.
Shemeji, mimi sio kama najipendekeza. Sio kama najipendekeza. Ila najaribu kuonyesha fadhila zangu kwako pia na kwa rafiki yangu.
Sawa. Kama utamnunulia mnunulie. Kama kuna lingine liseme, kama ndo lile lile mambo ya kipumbavu naomba uondoke. Nipishe nifagie. Nataka nifagie nikampikie mume wangu uji. Toka.
Basi sawa.
Hebu nenda bwana. Wengine bwana. Yaani unakosa utu kabisa. Ikoje ni kitu mingine? Mtu mtukufu wote huko.